Jeshi la Israeli limesema kwamba limemuua kamanda wa Hezbollah ndani ya Lebanoni. Israeli imefanya shambulizi la nadra siku ya jana jioni kwenye mji mkuu wa Lebanoni, Beirut, ambalo imesema kwamba limemuua kamanda katika kundi la wanamgambo wa Hezbollah. Kamanda huyo anatuhumiwa kupanga shambulizi lililosababisha vifo vya vijana 12 kwenye eneo ambalo Israeli inalikalia kimabavu la milima Golani. Israeli iliapa kulipiza kisasi kwa shambulizi hilo la roketi siku ya Jumamosi kwenye kitongoji cha Majdal Shams, ikisema kwamba ilifanywa na Hezbollah, madai ambayo kundi hilo imekuwa ikikanusha kila mara. Afisa mmoja wa Israeli amesema shambulizi la mjini Beiruti limemlenga Fuad Shukr, kamanda wa ngazi kabisa ya juu wa Hezbollah ambaye amekuwa pia akitafutwa na Marekani kwa tuhuma za kupanga na kutekeleza mashambulizi dhidi ya wanajeshi wake mnamo mwaka 1983. Kamanda huyo pia anadaiwa kuhusika na mashambulizi mengine yaliyowaua raia wa Israeli. Shirika la habari la Lebanon limeripoti shambulizi mjini Beirut limefanywa kwa kutumia droni iliyofyatua makombora matatu. Inaarifiwa kwamba limetokea kwenye eneo la kusini mwa mji huo mkuu wa Lebanoni liitwalo Hek ni eneo ambalo limefurika watu ambako kundi la Hezbollah huendesha operesheni zake za kisiasa pamoja na kijeshi. Wizara ya Afya ya Lebanoni imesema kwenye shambulio hilo mwanamke mmoja na watoto wawili wameuawa na watu wengine zaidi ya 70 wamejeruhiwa. Muda mfupi tu baada ya shambulizi mjini Beirut kuripotiwa, waziri wake wa ulinzi Gallant ameandika kwenye ukurasa katika mtandao wa kijamii wa X kwamba Hezbollah ilivuka mstari mwekundu. Waziri mkuu wa mpito wa Lebanoni amelaani shambulio hilo la Israeli akisema kwamba lilipiga mita chache kutoka moja ya hospitali kubwa kabisa katika mji huo. Ofisi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu haikutoa taarifa yoyote ya haraka, lakini dakika chache tu baada ya shambulizi hilo ilichapisha picha ya Netanyahu akiwa pamoja na mshauri wake wa masuala ya usalama pamoja na maafisa wengine. Kwa upande wake, Hezbollah nayo imesema inalipa kisasi. Israeli imefanya kitendo cha kijinga kwa ukubwa wake, muda iliyochagua na mazingira ya kulenga eneo zima la makazi ya raia, amesema Alim Amach, afisa wa kundi la Hezbollah alipohojiwa na kituo cha televisheni katika mji mkuu huo. Shambulio hilo la Israeli limeitumbukiza kanda ya Mashariki ya Kati kwenye ukingo wa vita vipana. Pande hizo mbili zimekuwa zikishambuliana karibia kila siku kwa miezi 10 iliyopita tangu kuanza kwa vita vya Gaza, lakini kila upande ulizuia kutanua mvutano wao. Hata hivyo, baada ya hujuma ya siku ya Jumamosi kwenye milima ya Golani, Israeli ilisema kwamba ingejibu vikali dhidi ya kundi la Hezbollah kufuatia mkasa huo wa Jumamosi. Katika habari picha hiyo ni sehemu ya majengo yaliyopata athari kutokana na shambulizi la Israeli mjini Beirut, na pia vifusi vya majengo vimeporomoka kutokana na mashambulizi ya Israeli katika mji mkuu wa Beirut.